Wakili Switbert Nkuba ni mgombea wa nafasi ya urais wa Chama cha Mawakili Tanganyika, yani TLS. Leo nimewaita kwa mambo matatu makubwa. Kwanza, kujitambulisha mbele yenu na mbele ya mawakili wote. Lakini cha pili ni kuzindua manifesto, yani ilani ya uchaguzi ya kwangu kwa nafasi ya urais wa TLS kwa mwaka 2024 2027. Lakini tatu, kuzindua platforms za campaign. Nimegombea baada ya kuwa nominated na wakili Jeremia Mtobesya na kudhaminiwa na mawakili wenzangu kama ulivyo utaratibu. Na sasa niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea ni kwa nini nadhani ni bora ambacho nitaifanyia TLS kwa kipindi cha miaka mitatu. Ndugu zangu mawakili na waandishi wa habari, ni lazima wote tujue kwamba chama cha mawakili kwanza kimejengwa au kimeundwa kwa ajili ya kusimamia, kutetea, kusemea na kushikilia maslahi ya mawakili. Hilo ndio lengo la kwanza. Kwa hivyo chama chetu kimeundwa na sheria ya Bunge, sheria ya Chama cha Mawakili Tanzania, lakini kazi za uwakili ziko regulated na sheria ya mawakili, lakini na kanuni mbalimbali ambazo zimetungwa kwa ajili ya kuregulate practice. Kwa hivyo ni chama ambacho kinaifanya kazi ya uwakili kuwa a noble profession, kazi ya heshima ya juu kabisa. Kwa hivyo nia yangu ya kwanza ya kwa nini nagombea ni kuifanya TLS kwa lugha ya kisasa iwe moja, iwe yenye nguvu na iwe huru, kwa maana ya a one strong and independent TLS. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwepo na mambo mengi yanayotokea ambayo yanatishia kuwagawa mawakili, ama kwa areas zao za practice, ama pengine kwa shughuli wanazozifanya, kwamba imefika sehemu wakili anayefanya shughuli za criminal na anayefanya corporate wanaonekana kama si mawakili wanaosimama katika mstari mmoja. Lakini kumekuwepo na institutional segregations, kwa maana ya kwamba kimeanzishwa chama cha mawakili wa serikali, yani public bar, na kuna chama cha mawakili cha Tanganyika ambayo ni private bar. Kama hiyo haitoshi, kumeendelea kuwepo na watu ambao pengine si mawakili au mawakili kutaka kuwagawa mawakili ama kwa itikadi za vyama vyao ama kwa seniority na mambo mengine kama haya. Sasa wote lazima tujue kwamba sisi mawakili tumesomea sheria na uwakili ni kazi yetu halali na ndiyo existence yetu. Kwa hivyo ni lazima tupiganie kuwa wamoja kwa ajili ya kuhakikisha our existence na kazi yetu hii halali inaendelea kulindwa kwa wivu mkubwa. Kwa hivyo my plea is kuifanya TLS iwe moja, kuwaunganisha mawakili katika areas zetu, kuwaunganisha mawakili katika maeneo yetu na mawakili kufeel kitu kimoja. Leo hii kuna baadhi ya mawakili wakipata matatizo inaonekana kama ni shughuli yao binafsi au ni jambo la kwao binafsi au la watu fulani kushughulikia. Ikitokea wakili amefariki, ni watu wachache sana, ama ni wale wale ama ni majirani au rafiki zake wanaofanya kazi pamoja ndio wanaoweza kwenda kuhudhuria mazishi au msiba. Leo hii wakili akipata tatizo, kuna baadhi tu ya mawakili wale wanaojulikana ndio ambao wataattend. Plea ni kuhakikisha tunajenga TLS moja yenye umoja, mshikamano, irrespective ya umri wetu, areas zetu za practice, kipato chetu, lakini hata itikadi zetu za vyama, kwa sababu kila mmoja ana itikadi yake.
Na itikadi za vyama, mtu anaweza akawa na chama hiki leo, kesho akahamia chama kingine. Kwa ni mambo ambayo hayapaswi kututenga au tukaanza kunyoshiana vidole, kwa sababu dhambi ya kutengana au ya utengano huwa haiishi. Kwa hivyo ndugu zangu, nitahakikisha tunaifanya TLS kuwa moja.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.